Mwa ufukwe wenye mchanga wa kuvutia ndipo inapochezwa dabi hii. Match Commissioner Osuri Kasuri akiuingiza timu hizi mbili katika dimba hili kuzisaka alama tatu muhimu, kutafuta ubabe na umwamba. Ni dabi ambayo inakweza kwenda kutoa alama au ikamulika taa wapi linakwenda taji la ligi kuu ya NBC. Shomari Kapombe akiendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba kutoka kile ambacho pia kilianza katika mchezo uliopita wa dabi katika uwanja wa Amani Zanzibar. Hamza Al-Farik, mwamuzi kutoka nchini Morocco, mwamuzi ambaye amevaa beji ya FIFA tangu mwaka 2023. Katika jiji la Dar es Salaam, rangi gani itakwenda kutawala katika soka la Tanzania? Rangi gani itakwenda kutawala katika kusaka taji la ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2025-26? Dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza ikichezwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Saka Clatous Chama, mbele yake ni Bakari Mwamnyeto, an option kulia na kushoto, ameweka kwa Libasse Gueye. Mara ngapi umeshuhudia jua likichomoza wakati bado giza halijaondoka? Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unashuhudia ufundi wa Libasse Gueye. Yapo maji ambayo unaloa lakini haupati maumivu. Fanya makosa Young Africans, akashika bakora mwamba Lusaka Chama, alikuwa na option kulia na kushoto, alipoona ni upande wake wa kulia na Libasse Gueye akasema hakuna kujiuliza mara mbili, siwezi kufanya makosa. Anaiandikia Simba goli la kuongoza.
Makosa aliyofanywa na Israel Patrick Mwenda. Clatous Chota Chama lecturer akatoa darasa la namna gani, pasi inapigwa kwenye nafasi bila kulisivu. Libasse Gueye anamtesa Djigui Diarra, macho yake anageuka na kutazama, nyeupe ile imezama kwenye nyavu.
Tayari haijaondoka, Bundi anaendelea kulia msibani. Elie Mpanzu amefinya na kukataliwa, umiliki bado ni wa Simba. Chama kwa Elie Mpanzu, anaunyanyua Chama! Meja Jenerali Isamuhyo ushuhudie maajabu, na ni maajabu yanayotoka kwa aliyezoea kufanya maajabu. Mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama anawaimbisha wananchi taarabu kwenye biti ya Singeli. Steve Barker anayeghadhibika ni Pedro Gonçalves. Kuona hiki kikija, angalia kazi aliyoifanya Elie Mpanzu. What a magic! Nini hiki? Nini kinatokea? Pasi ya kuchuchumia ya Elie Mpanzu and what an acrobatic from Clatous Chota Chama.
Ametoka kutengeneza, anakuja kumalizia bila kulitazama lango lilipo. Lecturer ama mkufunzi Clatous Chota Chama kwao ni Ndola, lakini anaonyesha namna ambavyo anaweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani. Ni huyu hapa Kibisawala, imepigwa kutoka Kongo na inamaliziwa Ndola, Zambia. Kwa upande wa Young Africans, lakini bado mechi ipo
Ni Maxi katika umiliki, anajaribu kuweka cross ndani huko, bado Dube! Kama ulisahau unacheza na nani, basi ikujia kumbukumbu kwamba ni Young Africans, timu yenye safu bora zaidi ya ushambuliaji Tanzania kwa sasa, timu yenye mshambuliaji aliyeweka kambani magoli mengi mpaka sasa. Goli la 9 la Prince Mpumelelo Dube, Mpia Nzengeli, makosa wakayafanya Simba, akayafanya Ismail Toure, aliyeshika fimbo na kuchapa alikuwa ni Prince Dube Mpumelelo.
50 kwa 50.
Kwenye kibaraza cha Simba, Pacome anaweka cross and what a goal from the captain himself, Bakari Nondo Mwamnyeto. Inafahamika siku zote, kazi ya msumari hukamilishwa kwa nyundo. Alikuwa msumari bado hapa, ilifanyika partial clearance, akawekewa tena Pacome Zouzoua, ikawekwa cross.
Kaicheza Kasari, lakini aliiweka kwenye miguu ya Bakari Mwamnyeto ambaye hajafanya makosa. Wanarejea tena wananchi, hawa ni Young Africans.
Rebound ya mpira ambao ulichezwa na Tanja Kasari baada ya kichwa kwenda hewani, Prince Mpumelelo Dube ni kama alikuwa anadai change hivi akautema.
Malizika ikisubiriwa busara kima yake tu, mwamuzi Hamza El Farik ambaye anazikamilisha dakika 90 za dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Umefungwa ukurasa wa pili wa dabi ya Kariakoo katika ligi kuu ya NBC.